Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia ripoti maalum mbinu kudhibiti mbwa koko kichaa mbwa, habari kwa ukurasa wa pili. Kutoka mipango mauaji hadi askari kunyongwa, habari kwa ukurasa wa 6. Uchaguzi mkuu 2025, Samia tunataka amani na utulivu, habari yake kwa ukurasa wa 4. Polisi yaonya vurugu baada ya ibada KKAM, habari kwa ukurasa wa 3. Wazazi hawa ni hatari kwa malezi ya watoto, habari yake kwa ukurasa wa 12. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia Othman abainisha anaorejesha nyuma vita dhidi ya dawa za kulevya, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Mwinyi tutaifanyia mageuzi sekta ya ushirika, habari kwa ukurasa wa 2. Na Zelensky adai kufikia makubaliano na Donald Trump, habari yake kwa ukurasa wa 9. Daktari Samia azipongeza taasisi za dini, habari kwa ukurasa wa 3. Dirisha maombi mikopo elimu juu lafunguliwa, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mzalendo kurasa za mbele wakituambia fursa za ajira kupitia lugha ya Kiswahili, habari kwa ukurasa wa 8. Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete awapa maagizo vijana, habari yake kwa ukurasa wa 4. Rais Samia, viongozi wa dini waunganisheni wa Tanzania, habari kwa ukurasa wa 2. Alasi Chalamila ataka usalama Dar es Salaam, habari yake kwa ukurasa wa 4. Wajumbe walinde heshima ya Chama cha Mapinduzi CCM, mchujo wa tiania, habari kwa ukurasa wa 5. Watoto wanatazama nini kipindi cha likizo, habari kwa ukurasa wa 8. Mbeto amvaa Zitto Zuberi Kabwe, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Hussein Mwinyi atabiriwa makubwa, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Gwiji la Habari Tanzania, habari ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wanatuambia Ruto kujenga kanisa kubwa Ikulu, habari kwa ukurasa wa 8. Samia, dini teknolojia zijenge amani umoja, habari kwa ukurasa wa 2. Mwamposa maaskofu waungana kumwombea rais na taifa kwa ujumla, habari yake kwa ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe wakituambia Kamara ajadiliwa, mabosi watoa msimamo. Ni kipa wa Simba Sports Club Moussa Camara ajadiliwa na mabosi watoa msimamo. Mambo matano twiga wa AFCON, habari kwa ukurasa wa 8. Diogo Jota alivyozikwa, habari kwa ukurasa wa 8. Ni mchezaji wa timu ya taifa wa Ureno na timu ya klabu ya Liverpool kutoka kwa nchini Uingereza, Diogo Jota alivyozikwa baada ya kufariki ajalini, habari yake iko ukurasa wa 8. Ekuwa atikisa dili la Soa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 8. Na Msauzi ashikilia hatima ya Aziz Ki, habari yake iko ukurasa wa 12. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani, wenyewe wakituambia Arusha wanawake, Dar es Salaam wanaume, bingwa kikapu, habari yake iko ukurasa wa 23. Diamond Platnumz ataja sababu kuchelewesha albamu, habari yake kwa ukurasa wa 21. Ibenge Azam kaeni mkao wa kula, habari kwa ukurasa wa 22. Ni kocha aliyesajiliwa katika klabu ya Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam atoa kauli na kuwaambia Azam kaeni mkao wa kula, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kocha Fountain Gate apongeza wachezaji, habari kwa ukurasa wa 22. Mwana FA ataka elimu fedha kwa wasanii na wanamichezo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Walcott wa Burnley, habari kwa ukurasa wa 22. CAF Champion League na CAF shirikisho, moja ya michuano itakayoshiriki Azam FC katika msimu wa 2025 2026. Ibenge atuma salamu, habari iko ukurasa wa 22.
Albert John nyota wa tennis mwenye shauku na mashindano makubwa, habari iko ukurasa wa 22. Da kuwaka moto Julai 26, habari iko ukurasa wa 22. Samatta Pamba Alliance Day, habari iko ukurasa wa 22. Kafu ya mwaga mabilioni wa AFCON, habari iko ukurasa wa 12. Na katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wakituambia nyota watano kuondoka Manchester United, habari iko ukurasa wa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika yatoa ufafanuzi sakata la Stephane Aziz Ki, habari iko ukurasa wa 22. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imetoa ufafanuzi usajili wa mchezaji wake Stephane Aziz Ki aliyekwenda Wydad Casablanca nchini Morocco, na habari yake iko ukurasa wa 22. Mlandege FC kushusha nyota wapya watano, habari iko ukurasa wa 22. Kamati ya uchaguzi TFF yafunguka wagombea kukatwa, habari iko ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani, Habari Leo wanatuambia Arusha wanawake, Dar es Salaam wanaume bingwa kikapu, habari kwa ukurasa wa 22. Diamond Platnumz ataja sababu kuchelewesha albamu. Ibenge Azam kaeni mkao wa kula, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Fountain Gate awapongeza wachezaji wake, habari kwa ukurasa wa 22. Mwana FA ataka elimu fedha kwa wasanii na wanamichezo, habari yake kwa ukurasa wa 22. Sunday News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia Samia head to Comoros for 50 anniversary, the news is on page 4. French Peace United, the news is on page 3. Singida economic grow with 1.7 trillion a project, the news is on page 4. Tanzania urged SADC to speed up energy resolution, the news is on page 8. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 6 mwezi wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine katika kipindi hiki cha habari za magazeti, na shukrani sana.